Tunaona na leo hii tumekusogezea picha nzuri kabisa ya ziwa letu la Ndungu. Hiki ni kivutio mojawapo ambazo tunasikia kwamba ni ziwa la kutengeneza, lakini pia limekuwa ni kivutio kizuri kwa sababu kuna ndege, huwa kuna shughuli mbalimbali za kijamii ambazo zinafanyika maeneo haya, lakini pia kuna shughuli mbalimbali kama kufuga. Kuna watu wanakuja kuchunga ng'ombe zao hapa, tumeona zinazunguka yani ni eneo ambalo lina uwanja mzuri. Tungeweza kukupa historia kidogo, lakini sasa tunaweza tukamfuata kidogo yule dada pale. Dada samahani, samahani kidogo tu dada, samahani kidogo, si unajua tena dada, samahani jamani, dada samahani jamani, jamani, hebu tuelezee kidogo tu, kidogo tu, hata kama hujui habari yako, lakini uko vizuri?
Salamu. Uko vizuri.
Unaitwa dada nani?
Sia.
Dada Sia. Mama nani?
Mama Rama.
Mama Rama. Rama ni yupi bana? Hapa naona uko na wasichana. Yule kule. Hebu niambie, huna historia yoyote ya hili ziwa hata kidogo?
Sina, mimi ni mgeni.
Wewe ni mgeni? Umetokea wapi? Moshi. Kwa hiyo Mchaga. Aha. Hujui chochote?
Sijui kwa kweli.
Lakini kuna shughuli gani zinafanyika hapa?
Wanavua samaki.
Na shughuli nyingine ambazo mnaweza mkazifanya hapa?
Hapa ni kama kuchota tu maji.
Aha. Lakini pamoja na kuchota maji hamna shughuli nyingine ambazo zinafanyika kama labda hao wanaovua samaki, vipi mnafaidika vipi na uvuvi wao?
Wanapata mahitaji yao ya nyumbani.
Sawa, mtoto jambo.
Samaki na matumizi mbalimbali kama kufulia, kuoshea vyombo, kuogea.
Tumeamua kuwaletea mazingira yetu ya sisi ni Baba Anna TV. Tumeamua kuwasogezea wale ambao wako mbali ambao hawajawahi kufika maeneo haya. Tunawakaribisha ambao walioko nje na wageni wetu ambao wako nje, wanaweza wakaja wakajionea kivutio hiki. Sasa nataka nikuulize kitu kimoja. Siku ya Jumapili mnakuja kuogelea hapa?
Siku ya Jumapili? Ndio.
Ni mkubwa?
Hapana.
Hujawahi kusikia?
Hapana.
Na nini cha ajabu zaidi?
Walikuwaga mamba maji yakijaa, lakini kwa sasa hivi hamna.
Sasa hivi watakuwa wameenda wapi kama maji yakijaa na kuwepo?
Maji yakipungua kama hivi inakuwa wanasafiri, yani wanaondoka katika bwawa hili.
Na kingine?
Hamna, ndio hivyo tu.
Haujawahi kuona watu wanakuja kufanya mambo yao yale, yani si unajua
Sherehe, mambo ya
uganga. Wanakuja kunani huko. Hivi ni kwa nini hamna kama viduka viduka huku na vibanda vya vinywaji? Ni kwamba uongozi wa serikali ya kijiji hauruhusu au?
Hapana. Mimi naona unaruhusu, lakini bado watu wenyewe hawajaamua kufanya hivyo.
Umeolewa?
Hapana.
Unasoma?
Hapana.
Wewe ni mjanja. Basi msisahau kusubscribe channel yetu ya Baba Anna TV.